Pride.
Mimi ndo mwenyewe mwana, nimejipanga kila idara, kamja unaponiona popote ningiapo, burudani inatawala.
Mamake msanii Zuchu Bi Khadija Kopa amemkoromea vikali mtangazaji mbwatukaji Mwijaku baada ya mtangazaji huyo kuonekana akifanya mahojiano na kuzungumzia kuhusu suala la Zuchu kuzini kabla ya ndoa. Mwijaku alimshauri Khadija Kopa kuishika dini na kumfanya binti yake dhidi ya kujihusisha kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz kabla ya kuoana rasmi na kupata baraka za Allah kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu. Hata hivyo, Khadija Kopa aligeuka mbogo kwa ushauri huo wa Mwijaku, akimtaja kama mtu mnafiki sana ambaye hana heshima kwa wanawake. Na nukuu alichokizungumza: wewe hukusoma, dini gani imesema mdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yoyote ile? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini, ni jibu kwa aya. Aya gani imesema mdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu azini, nimekwambia ndoa unaona dili, kwani mtu huolewa na aliandikiwa naye. Nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe una kipwato, unajiona wewe peke yako hapa duniani uko sawa, wakati unayoyafanya huyaoni. Unafumbia macho kwa kuwatolea wenzako maneno ya karaha, unajifanya unachekesha, unafikiri watu wanapenda unawafanyia, au hujasikia atemdhalilisha mwenzie naye atadhalilishwa mara 100? Khadija Kopa amempa Mwijaku somo. Mwijaku alimjibu akimwambia kuwa yeye anaongea kama sauti ya busara itokayo kwa Mungu, akijipiga kifuani kwamba yeye ni msomi mwenye digrii 2 na pia mwenye ufahamu mkubwa kuhusu dini, akisisitiza kwamba hakuna aya hata moja kwenye Qur'an ambayo inahimiza uzinifu. Khadija Kopa alimjibu akimwambia kwamba ni kiherehere cha njaa tu ndicho kinachomfanya kubwatuka maneno ya hovyo ili mradi apate cha kutia kinywani. Khadija Kopa pia alimwambia Mwijaku kwamba hata yeye ana mtoto wa kike na anasubiri sana wake akue ili amuone jinsi atakavyowalea kwenye maadili hayo ya kidini anayomwambia. Naendelea kunukuu: hukutaka kunifundisha, ulitaka kunidhalilisha. Kama ulitaka kunifundisha, si tunakutana, si ungeniambia? Mbona hukuniambia? Umekwenda kukaa kwa waandishi wa habari unidhalilishe. Alama za mnafiki hizo na wewe unazo. Unachekesha sana, unayomtendea mwenzio na wewe yatakufika. Omba Mungu akunusuru. Dunia ndio hii hii. Mama yako hakuomba kuwa na mtoto asohaya kama wewe, ameongeza Khadija Kopa. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia Global TV, kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.